Leo tutakuwa na adhimisho hili la misa takatifu kwa ajili ya kubariki eneo jipya ambapo jengo la wagonjwa wa nje litajengwa. Kwa hiyo nimwalike Baba Askofu Mkuu atuongoze katika adhimisho hili.
Ndugu zangu, kabla ya kuanza ibada hii, tutabariki maji ambayo tutatumia kwenye ibada hiyo ya kubariki eneo la kanisa la OPD, alafu tubariki watu ndio tuanze ibada takatifu ya misa. Tunaweza pale. Sasa ibada hii inashika nafasi ya toba. Nawe unawazungushia watu wote upendo mkubwa, ili wasilelewe tu kwa tunzo la kibaba, bali pia kwa huruma na kwa umande wa upendo wako unawasamehe dhambi zao na kuwarudisha daima kwa Kristo kichwa chao. Kwa hiyo ulifanya uamuzi wa huruma kuu, yaani wakosefu wanaobatizwa kwa maji matakatifu wafe na Kristo na wafufuke bila hila, wawe viungo vya mwili wake na warithi wa agano la milele. Kwa hiyo tunakuomba ee Bwana, uyabariki na kuyatakasa maji haya ili atuwie maji ya utakatifu na ya wokovu, na baada ya kuoshwa nayo katika Kristo tuwe hekalu la Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii ulioagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba ee Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu muumba wa vitu vyote, umemwamuru mwanadamu kustahimili majukumu ya kazi. Utujalie ili kazi tunayoanza isitawishe maisha yetu ya sasa, na kwa wema wako ichangie kueneza ufalme wa Kristo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina. Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama Bwana alivyosema, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kiitikio: msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kiitikio: msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kiitikio: msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Jioni hii tunakutana hapa kwa nia ya kusali misa ya kumshukuru Mungu kwa utendaji mnaofanya hapa kwenye kituo chetu cha afya. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wenu katika eneo hili, kwa sababu wanaofika hapa kwa matumaini ya kusaidiwa kiafya, nyie mpo. Wanapowakuteni wanafurahi na wanaamini kwamba wataondoka na hali iliyo bora zaidi. Ndio maana tuko hapa leo kumshukuru Mungu kwanza kwa yote anayotubariki, kuwapetieni nyie wa huduma kituo hiki, na pia kwa wagonjwa wanaopata hapa kupata faraja na huduma. Kwa namna pekee tunakusudia kwanza ujenzi wa OPD. Eneo hilo ni muhimu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wanaofika hapa. Ni tamanio la miaka mingi. Basi tunaomba Mungu atusaidie pia tunachokianza akikamilishe kwa watendaji watakaofanya kazi ya ujenzi na wale wote ambao wanafadhili shughuli hiyo iende mpaka ikome kwenye malengo yetu tunayotegemea kupata jengo hilo. Kwenye masomo tuliyosikia kwenye ibada hii, somo la kwanza, Nabii Eliya anamwendea mfalme akimwambia kwamba kwa miaka mitatu wataonja ukame. Kwa sababu gani? Ni kwa kuwa watu wamemwasi Mungu, wakashiba, wakaona kwamba kugeukia miungu ya rutuba inafaa zaidi kuliko ile Mungu aliwaokoa kule ujangwani na kule Misri utumwani. Sasa Mungu hakupendezwa jambo hilo. Ni kwa kuwa malkia aliagiza dini ya rutuba ienee nchini kote, na mfalme huyu alikuwa dhaifu katika uongozi. Akaruhusu malkia ambaye alikuwa ni wa mataifa achafue imani ya waamini Wayahudi wa Waisraeli, na ikawa hivyo kweli. Akajenga madhabahu mahali mbalimbali na watu wakalegea katika imani yao, na adhabu aliyopewa ni ukame wa miaka 3. Sasa kwa kutoa unabii huo, Eliya aliambiwa akajifiche kwa sababu alikuwa anatafuta malkia ili auawe. Na kweli alikaa kwenye maficho huko, akawa analishwa na kunguru akimpelekea mkate na maji. Ni baada ya hapo alirudi kufanya mapambano makali na manabii wale wa uongo kuthibitisha Mungu aliye hai ni yupi, yule anayetenda ama yule asiyetenda. Kwenye somo la Injili, Yesu ameingia kama Musa wa Agano Jipya kwenye matendo yale ya mwanga. Kuna ile sehemu inasema kwamba anatangaza ufalme wa mbinguni. Ni kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 tumesikia aya ya kwanza mpaka 12, lakini mpaka sura ya 8 tunapata maelezo ya itikadi na sera ya Agano Jipya. Basi Yesu anatuambia heri za kweli zikoje. Mtu angekuambia keti hapo, chukua karatasi, andika heri 5, ungeandika nini? Heri mtu mwenye afya, heri mtu mwenye mashamba, mwenye maduka, mwenye magari, ungeandika nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ungeambiwa uandike heri ambazo ungeona basi mtu akipata mambo hayo ana heri, ungeandika nini? Sasa Yesu ametuambia heri walio maskini. Ungeandika maskini kweli? Ungeandika heri mwenye maskini? Basi ameandika hivyo. Yeye ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Anatuambia heri za kimungu. Za kibinadamu utaandika chapati na magari na mambo mazuri, lakini Mungu haendi hivyo. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yule ambaye yuko tayari kupokea Injili, habari njema, na kubadilika aende kimungu, huyo ndiye ana heri. Huu sio ufukara, ni umaskini, ule uhitaji wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu sisi ni viumbe. Heri wenye huzuni, maana hawe watafarijika. Mungu anawafariji wale ambao wanajua kweli, Mungu wangu, naomba msaada wako, namkimbilia yeye, namtumainia yeye. Tunajua kuna Mungu, mimi ni kiumbe, mahusiano yangu na Mungu yanakwenda katika mtazamo huo. Sasa huyu ambaye ana huzuni anamkimbilia nani? Heri wenye upole, maana hawa watairithi nchi. Urithi ni kwa wenye mabavu na nguvu, ama wale ambao ni wapole. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaokanyaga chini kwa nguvu ni wanani? Wenye nguvu ama ni dhaifu? Wenye nguvu. Nguvu ya nini? Ya pesa, mali, hata siasa, sivyo? Kwa kukanyaga mpaka nafikia mahali mtu mnyonge anamfidia tajiri. Sasa hao ndio wanakwenda katika mtazamo wa kibinadamu. Mungu anasema hapana, yeye anapigania wale wapole. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Kila kitu ni Mungu anatugawia, na unapopata chochote umshukuru Mungu, kwani leo upo, kesho hupo. Utajiri wa kweli sio vitu wala sio watu, ni Mungu mwenyewe. Vitu na watu tunavyo kwa muda, tangu uzaliwe mpaka utakapoondoka duniani humo hakutawaacha. Lakini yule ambaye amekuumba alikuwepo kabla yako na utarudi kwake baada ya maisha mafupi hapa duniani. Kwa hiyo kurithi nchi, nchi ya kweli ni ile ya ahadi ambayo Mungu ametuambia watakaoishi kwa haki, kwa uadilifu, watakaojiandaa kwenda mbinguni ndio hao watakaoingia mbinguni. Sio wanaokandamiza wengine na kuwaonea wakidhani kwamba kwa kuwa nina vingi, marafiki wengi, ninashiba sana. Sasa hiyo sio hoja, maana hata wanyama pia wanashiba sana. Kwa hiyo cha kuangalia hapo ni urithi wa milele. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawatashibishwa. Sasa huyu nabii anapopigania haki, matokeo yake ni nini? Anafukuzwa, anadhulumiwa. Hizi heri zote zinatuelekea sisi tukialikwa tujitafakari katika mpango wa Mungu, maana yeye mwenyewe ndiye anayetuza, anayetoa tuzo kwa wale ambao wanamcha, wanaojali. Lakini zile za mwishoni anasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu mimi. Utakaponyanyasika kwa ajili ya kutetea haki, kupigania unyofu na uadilifu, zawadi yake ni kubwa. Manabii wote walipitia njia hiyo. Walipokemea maovu hawakuzawadiwa. Walipoelekeza watu waligombezwa.
Na leo hii pia mtu anapokuja kushawishi, anakushauri kwa jambo ambalo ameamua kulifanya. Tuseme, tuchukue mfano mdogo kabisa. Mtu ameamua kudokoa dokoa vitu hapo anapofanya kazi. Rafiki yake anamwambia, mwenzangu, huu dokozi sio mzuri, acha. Yule ambaye ananufaika na udokozi, anaona kuna baraka kwenye udokozi, atapokea huo ushauri vizuri?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Huo ni umbea. Atamwambia, wewe usiniingilie, mimi nafahamu nafanya kitu gani, ama umetumwa nini? Sasa unaona eh? Lakini atakapokamatwa akawajibishwa, sasa ndipo hapa atakumbuka, laiti ningesikia ile maonyo ya mwenzangu. Huu ni mfano kwamba wale wanaotukanya, wanaotuonya, watu wangapi wanapiga wake zao kwa kuwa mama amemwambia unachelewa sana nyumbani. Badala ya kumwambia asante, atamwambia mimi ni mwanamume siwezi kukaa kama wewe. Naleta ubishi mpaka atakapopata matatizo njiani akapigwa. Hapo ndipo ataelewa kwa kweli mwenzangu alishaniambia niwahi nyumbani, mimi nikaleta nini? Ubishi. Kipigo chote hiki nisingelikipata, ningemsikia mke wangu. Uongo kweli?
Kweli.
Tunapoonywa kuna changamoto hapo. Umshukuru mtu ambaye anakuonya, hata nakugombeza, anakutakia mema. Lakini ukigeukia mbona anakuonea, usiniingilie, matokeo ni kilio na maombolezo baadaye. Basi hapa natuambia furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Basi ndugu zangu, neno hili la leo litusaidie kutafakari hotuba ya mlimani inayotuambia kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kila mtu anatamani kwenda mbinguni. Fanya moyo wako uwe safi, ukae na Mungu vizuri, ukae na watu vizuri, utende kwa haki, upate haki yako na uitimize pia lile ambalo umeagizwa kulifanya. Ndivyo utaishi kwa heshima na utafurahia jasho lako kwa wakati wako. Mwenyezi Mungu atubariki. Tunaombeni wahudumu wa kituo hiki, mwe furaha na faraja kwa wagonjwa na wanaouguliwa, ili kwa utumishi wenu watu wafurahi kwamba kuna mtu ambaye ametoa maisha yake kwa ajili ya kuwa kiungo cha matumaini na watu wengine. Mungu akutumie kama nabii utakayegusa mioyo ya watu kwa neno lako, kwa utumishi wako na kwa muda wako, watu wamshukuru Mungu aliyekuumba.